Bana, ile siku imewadia, wenyewe wanasema ni kazi na umri. Niko na GB 64 hapa, mzee wa kazi na umri.
Ndio siku rasmi ya kuappreciate maneno ya GB 64 aliyoongea. Watu wanaenda kupimwa umri. Wale waliokuwa wananibeza, wananitukana kwenye mitandao kwamba wewe bwana, hichi ulichokiongea sio sahihi. Sasa ndo tutaenda kuona kwamba kile tulichokiongea kina usahihi au hakina usahihi. Ni kazi na umri.
Bana, wao wamejipanga kweli kweli, lakini Simba pia mmejipanga. Nini kinakupa jeuri ya kwamba mnakwenda kushinda ingawa nao wameshinda mechi iliyopita dhidi ya Red Arrows?
Unapozungumzia mechi ya dabi ina tradition na vile vile ina nini? Ina sansi ya mpira. Kwenye sansi ya mpira Simba 95% hii mechi ni ya kwake kulingana na kikosi alichokuwa nacho. Umeelewa? Kwanza ni kikosi chenye vijana wadogo, na vijana siku zote huwa wanataka waonyeshe, wanagombania namba sasa hivi. Ndio advantage ya Simba ilipo, kwamba wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi hakuna mwenye uhakika nani mwenye uhakika wa namba. Kila mtu anahitaji namba. Leo napozungumzia Vedi Fernandez Mavambo anahitaji kumnyang'anya namba Fabrice Ngoma. Unapomzungumzia Augustine Okejepha anahitaji kumnyang'anya namba Mzamiru Yassin. Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wakianza wale wenyewe wenye dabi yao watataka waonyeshe wao ni kina nani ili waendelee kuaminiwa ndani ya nini? Kikosi cha Simba na mwalimu. Na wakianza wale watoto nao wanataka waonyeshe, wamwaminishe mwalimu kwamba bwana, sisi tumekuja tuna viwango vya hali ya juu kuliko hawa watu tuliowakuta hapa. Wewe unafikiri mechi inakuwa aina gani? Lakini leo unapozungumzia Khalid Aucho, mpinzani wake nani? Umeelewa? Aziz Andabwile. Khalid Aucho ana wasiwasi na namba yake. Yaani mechi timu ya Yanga ukiamka tu namba 6 Khalid Aucho, namba 8 utamweka Mudathir Yahya au utamweka nani? Pacome Zouzoua. Umeelewa? Leo unapomweka namba 10 Jinchaz Awa, maana yake anahitaji kuchukua namba ya mtu. Umeelewa? Una Joshua Mutale akianza naye anahitaji kuchukua namba ya Kibu Dennis. Kwa lazima muonyeshe mwalimu, mimi na Kibu, mimi ni bora kuliko Kibu. Umeelewa? Na kawaida ya mechi ya dabi huwa na mambo mawili. Mechi ya dabi inaweza ikakutengenezea maisha na mechi ya dabi inaweza ikakuharibia maisha. Na mfano anauona kwa Aishi Manula mpaka sasa hivi hajajumuishwa kwenye kikosi cha Simba kutokana na uzembe waliofanya wa kufungwa goli 5 na Yanga. Umeelewa? Kwa hata golikipa atakayekaa golini atakuwa yuko makini zaidi, kwa sababu anajua kilichomkuta Aishi Manula Tanzania 1 kinaweza kikanikuta na mimi. Kwa hiyo makini utakuwa wa hali ya juu sana. Leo Karabu Shauma yule sentafu beki bora wa ligi ya Ivory Coast, naye vile vile anajua kilichomkuta nani? Enoki Inonga mpaka anaachwa ndani ya Simba, ikiwa ni beki bora ndani ya nini? Ndani ya Kongo, na beki bora wa timu ya taifa nini ya Kongo, lakini leo ameachwa na Simba, amepoa thank you. Umeelewa? Kaondolewa kwenye kikosi cha Simba, sababu ni goli 5. Umeelewa? Kwa hiyo yeye atacheza kwa umakini mkubwa. Yaani kila mchezaji unayemwona mle ndani atacheza kwa umakini mkubwa sana. Leo Chabalala ana Kijili. Kijili ambaye ana ubora unaofanana na nani? Na Shomari Kapombe. Kwa hiyo Kijili kama akianza, maana yake atataka aonyeshe kitu kikubwa kuliko kile anachokionyesha Shomari Kapombe. Na Shomari Kapombe akianza atataka aonyeshe kitu kikubwa kuliko Kijili ili mwalimu aendelee kumwamini. Umeona sasa shughuli ilipo hapo. Chabalala huko ana nani? Ana Valentino nani? Nouma. Nouma akianza maana yake atahitaji kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni bora kuliko Chabalala. Ataifanya kazi inavyotakiwa. Chabalala naye akianza atataka amuonyeshe mwalimu mimi ni bora kuliko nini? Namba 3 wenu mlomleta aje kwa backup kwangu. Kwa hiyo kila mtu atacheza kwa ubora ule unaotakiwa kwa umakini mkubwa. Ndio maana mimi nina uhakika, ndio maana nikakwambia hii kazi na umri. Ukija kwenye umri leo mtu kama nani? Kama Khalid Aucho miaka 38 unaenda kumshindanisha na mtoto wa miaka 20 Augustine Okejepha. Leo nafikiri kitatokea nini pale katikati? Umeelewa? Hii mechi haina mazoea. Hii mechi inaitwa don't touch me. Yaani usiniguse. Umeelewa? Yaani hii mechi leo Joshua Mutale akianza, maana yake anahitaji na yeye aimbwe kama alivyoimbwa nani? Clatous Chota Chama akaitwa Mwamba wa Lusaka. Yeye anakuambia mimi nataka niitwe Mwamba wa Zambia. Umeona mziki huo? Kwa lazima onyeshe, na hii mechi ndio kuonyesha. Hii mechi inatengeneza maisha yako ndani ya dakika 10 tu. Ukizifanyia kazi dakika 10 tu, ukafanya kitu kikaonekana, hii mechi inakutengenezea maisha yako ndani ya vilabu viwili vya Simba nani? Simba na Yanga. Na hii mechi inaweza ikakuharibia maisha yako ndani ya dakika 10.
Ikakuharibia maisha kabisa. Mechi ya dabi ishamharibia maisha ya Mukoko Tonombe, unakumbuka Kigoma? Mechi ilimharibia maisha nani? Steven Gerrard Mkude. Mechi imemharibia maisha Henock Inonga. Mechi imemharibia maisha Manula, Aishi Manula. Mechi hii imemtengenezea maisha Mayele. Wanayanga wengi walikuwa wanategemea Makambo ndo alikuwa namba 9 sahihi na ndo aliletwa kwa hela nyingi kutoka Uloya. Tegemezi la wanayanga wote walikuwa ni mzee wa kuwajaza. Mwisho wa siku Mayele kufunga goli moja tu, alianzishwa akafunga goli moja ndani ya dakika 10. Tayari Mayele ndo akawa moja kwa moja amefanya nini? Amekuwa star ndani ya Yanga. Akaja msimu wa pili akafunga tena goli 2, ndo akawa star moja kwa moja Mayele. Kwa hiyo mechi ya dabi inakutengenezea nini? Jina lako. Lakini sasa umri wa wachezaji wa Yanga wanahitaji kwenda wapi? Chama leo ashazoea dabi. Aucho ashazoea dabi. Pacome ameshazoea dabi. Na umri wao ushaenda, hawana pa kwenda, nowhere to go. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa hapa, hawa wachezaji ambao bado hawajacheza wana umuhimu mkubwa sana kwenye dabi kuliko wale wachezaji ambao washacheza mara kwa mara. Ingawa wao wanachukulia experience ya dabi, hakuna. Tunachoangalia umri, kwamba umri uliokuwepo Simba na umri uliokuwepo Yanga ni vitu viwili tofauti.
Hivi GB 64, umri unaweza ukawa pia ni sababu, lakini pia uzoefu pia unaweza ukawa ni faida pia kwa klabu ya Young Africans, kwa maana kwamba wana wachezaji wengi ambao wamecheza dabi ya Simba na Yanga. Huoni kama inaweza wakawa na faida wao?
Hapana. Umeelewa eh? Hapana. Mayele kwani alicheza dabi ngapi? Si dabi ya kwanza hiyo hiyo akafunga. Umeelewa? Shiza Ramadhani Kichuya, dabi ya kwanza hiyo hiyo kawatia kamba, dabi ya pili kawatia kamba. Wachezaji wapya ndio huwa mara nyingi. Kibu Dennis ana dabi ngapi? Mbona anawafunga Yanga kila siku? Hakuna wenyeji kwenye dabi. Kwanza wachezaji wanaoijua dabi ndio wanakuwaga waoga kwa sababu wanajua asili ya dabi. Umeelewa? Kwamba dabi ina uwezo wa kukuharibia maisha yako. Wale wachezaji wakubwa waliozoea dabi ndio ambao hawana hata hamu ya kupangwa kwenye hii mechi. Yaani uko tayari hata umwambie kaa nje. Si umeelewa? Twende kwa Ali Salim. Ali Salim dabi ya kwanza tu anapewa. Watu wa Yanga walisemaje? Tunawatia chuma nyingi kwa sababu gani?
Ilikuwa ile ya Tanga eh?
Umeelewa? Dabi ya Tanga walimfunga. Walimfunga. Ile dabi ya 2-2 alidaka nani?
5 Manula, 2 alidaka alisema
2-2 alidaka Ali Salim. Umeelewa? Kwa Ali Salim hajawahi kufungwa mechi hata hii, hata goli moja na Yanga hajawahi kufungwa, lakini ni mgeni kwenye dabi. Lakini kadaka mechi mbili zote amezitendea haki, zote ana clean sheet. Umeelewa? Kwa dabi haina mazoea. Asili ya dabi iko kwenye tradition. Na ukienda kwenye tradition, tarehe ya mechi unajua inachezwa tarehe ngapi?
mechi tarehe 8.
Unaona sasa? Mechi inachezwa tarehe 9.
GB 64.
Mechi inachezwa tarehe 9. Ndio mechi ya dabi inachezwa.
Kwa maana gani? Hebu tufafanulie kidogo.
Kinajimu siku inabadilika saa 12, si ndio? Mechi inachezwa saa ngapi?
Mechi saa 1.
Saa 1 itakuwa tarehe ngapi?
Siku zinabadilika saa 6 usiku GB 64.
Hiyo kizungu. Kwani umesikia kuna majini ya kizungu? Majini yako huku upande wa Kiislamu. Umeelewa? Na kazi zote za kinajimu zinafanyika kwa kutumia nini? Majini. Na majini huwa mara nyingi siku ikishapinduka ujue ni siku nyingine. Kiislamu sisi saa 12 kilia azana tu ya magharibi, siku isha change. Sio siku ile. Kama ilikuwa ni Ijumaa na ni Alhamisi, maana yake ikifika saa 12 kilia azana, sio Alhamisi tena, hiyo ni Ijumaa ishaingia.
12 jioni.
Hiyo mechi jioni, mechi inachezwa siku ya Ijumaa tarehe 9.
Sio 8.
Sio 8. Umeelewa? Mechi inachezwa Ijumaa tarehe 9. Sasa ukichukua herufi tatu za Simba unapata pointi 43 ambao ni witiri. Pointi 43 ukijumlisha na 9 unapata ngapi? 52. Yanga 42 ukichukua herufi tatu unapata 40 ngapi? Pointi 42. 42 ukijumlisha na 9 unapata ngapi? 50 ngapi? 51 na 52 ipi shufwa? Kimajini sasa namba shufwa ndio inayofanya kazi.
Hapo nataka kutuambia nini GB 64? Bado sijakupata.
Yaani namba shufwa kimajini ndiyo inayofanya kazi. Ukiona nyota zako zimeangukia kwenye shufwa, pointi za nyota zako, maana yake wewe nyota yako iko vizuri, ndio itakayofanya kazi siku hiyo.
Kwa maana kwamba Simba sasa wana nafasi kubwa ushindi.
Simba wana 52, Yanga wana 51. Kwa hiyo mwenye mechi hapa ni nani? Ni Simba. Kama mechi ingechezwa saa 10, maana yake ingekuwa tarehe 8. Ukichukua 8 ukijumlisha na 42 za Yanga unapata 50. 50 ni namba shufwa, inagawanyika kwa mbili bila baki. Simba 43 ukijumlisha na 8 unapata 51. Mechi ingekuwa witili, Simba ingekuwa imuhusu. Lazima afungwe. Unaikumbuka mechi ya tarehe 5? Tarehe 5 si witili.
Ilipigwa kwenye 5.
Tarehe 5 ukijumlisha na ya Simba ambao ni 43 unapata ngapi? Si 48. 48 ina maana ni shufwa. Lakini ile mechi ilichezwa saa ngapi? Saa 11 na robo. Kipindi cha kwanza. Unakumbuka kipindi cha kwanza ndio kilikuwa kipindi cha Simba. Simba anakuwa na pointi 48. 48 mechi ilikuwa ya Simba, kipindi cha kwanza mechi ikawa 1-1. Unakumbuka? Tunaenda half time saa 12 na robo mechi inaanza. Siku ishageuka. Ikawa sio tena tarehe 5, ilikuwa tarehe ngapi? 6. 6 ukijumlisha na Simba 43 unapata 49. Simba ikawakataa kipindi cha pili. Yanga 42 ukijumlisha na 6 unapata ngapi? 48. 48 ukigawanya kwa 2 unapata 24, inagawanyika bila baki, ni shufwa. Kipindi cha pili Yanga wakapita nayo mechi. Kwa ile mechi ilichezwa kwa vipindi hivi, watu hawakunielewa tu. Yaani unajimu uwezo ukaukwepa, elimu ya nyota uwezo ukaiacha. Umeelewa? Kipindi cha pili kilikuwa cha kwanza kilikuwa cha Simba. Kwa sababu 43 ukijumlisha na 5 unapata 48. Ni shufwa hiyo. Ndio maana kipindi cha kwanza tulienda sare. Kipindi cha pili kilikuwa cha Yanga kwa sababu tayari siku ishageuka, ni saa 12 na dakika 5 mechi ilianza. Au na robo. Siku ishageuka. Kwa hiyo haikuwa tena tarehe 5, ikawa tarehe ngapi? 6. Ukichukua 6 ukijumlisha kwa Yanga 42 unapata 48, ni shufwa. Kwa ile 48 ya Simba imekwenda kwa nani? Kwa Yanga. Yanga kipindi cha pili alitupiga chuma ngapi? 4. Na jumlisha na moja ikawa ngapi? 5. Simba akashindwa mechi kwa sababu namba zake zikaenda kwenye witiri. Kwa mechi ikamkataa kipindi cha pili ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 6 sio 5. Umeelewa? Twende mechi ya pili ilikuwa tarehe 20. Tarehe 20 ukichukua 20 ukijumlisha na Yanga ambao ni ngapi? 42 unapata ngapi? 62. 62 ni nini? Si shupwa. Mechi ni ya nani? Ni ya Yanga. Ukija kwa Simba 43 ukijumlisha na 20 unapata 63, haigawanyiki, ni witiri. Mechi ilikuwa ya Yanga, Yanga si alishinda na mechi ilichezwa saa 10. Simba akafungwa 2-1. Sijui umeelewa?
Hivi nakumbuka kuna kipindi timu mojawapo ilikimbia dabi mara baada ya muda kubadilishwa, ilikuwa saa 1, ilikuwa saa 11 ikapelekwa saa 1 ile.
Twende kwa ile mechi.
Ile
Unakumbuka ile mechi ilikuwa tarehe ngapi?
mechi sikumbuki, nakumbuka muda ulibadilishwa.
Ilikuwa tarehe 8. 8 ilikuwa ni tarehe 8. Ile mechi ilikuwa tarehe 13. Mechi ikapangwa icheze saa ngapi? Saa 11.
Baadaye ikabadilishwa ikaenda saa 1.
Ilikuwa ni ya Simba, si ndio? Maana 13 ukijumlisha na 23 na 43 unapata 56. Mechi ilikuwa ya Simba. Yanga akachomoa.
Ndio akakimbia.
Umeelewa? Yanga akagoma. Mechi ilikuwa tarehe 8. Ilivyokuwa tarehe 8, mechi ilikuwa icheze saa ngapi? Saa 11. Simba wao wakafanya vya kufanya, ile mechi ikaahirishwa. Kwa sababu tarehe zilikuwa za Yanga, tarehe 8. 8 ukijumlisha na 42 unapata ngapi? Si 50. 50 maana yake tarehe ilikuwa ya Yanga. Saa 11 ilikuwa tarehe ya Yanga. Simba yeye ile mechi ikaahirishwa. Wakafanya vya kufanya, ile mechi ikaahirishwa. Ikawekwa saa 1. Saa 1 ni siku ya pili, ikawa tarehe 9. 9 ukijumlisha na 43 ya Simba unapata 52. Tarehe ni ya Simba saa 1. Ya Simba alikimbia saa 11 akakataa mechi ya chezi, ikaahirishwa ikapelekwa saa 1, na Yanga naye saa 1 sio tarehe yake, naye akakataa, mechi ikaahirishwa. Huo ndo uhalisia.
Kwa maana hiyo kwamba Simba ana nafasi kubwa zaidi.
Simba ana nafasi kubwa. Ukiona sio mechi imekataa, maana yake kuna watu wamehusika kuharibu taratibu zote za mechi ya dabi. Ina maana kuna hongo kama wachezaji kutumika kama nini kama nini, mambo kama hayo. Lakini kama masharti yakitimia, Simba ikawa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja, Simba lazima ishinde mechi.
Hii elimu mpya nimeipata leo.
Hii elimu sio mpya, ya zamani. Hii ni elimu ya nyota. Mimi mjukuu wa Sheikh Haya. Na vijua vizuri sana. Babu yangu mimi kanifundisha. Umeelewa? Elimu ya nyota hata wewe kwenye ndoa. Watoto wa Kiislamu ukitaka kuoa lazima muangalie mwanamke unayemuoa, jina lake linaendana na nyota yako. Yaani nyota yake inaendana na nyota yako. Wewe ukiwa na nyota ya Simba, mwanamke ana nyota ya mshale, maana yake mshale na Simba havikai pamoja. Mshale ni silaha inaumua Simba. Mnaishije nyumba moja? Lazima ndoa ivurugike, amdumu hata miezi miwili ammalize. Wewe ukiwa una nyota ya moto, mwenzio akawa na nyota ya upepo, upepo maana yake unaupuliza moto, moto unazidi kuwaka. Maisha yenu lazima yawe mazuri ndani ya nyumba. Lakini wewe una nyota ya moto, mkeo anakuja na nyota ya maji. Akija maana yake wewe lazima akuzime. Wewe utakuwa chini ya mwanamke. Ndio unasikia bwana jamaa kashikwa kishenzi yani. Unaenda kumkopa hela anakuambia ngoja nimuulize mke wangu. Ukimwomba bwana naomba fungua gari uniazime gari nikachukue kitu fulani, anakuambia ngoja bwana tumwambie mama. Yaani kila kitu mwanamke ndiyo mwenye kauli ndani ya nyumba. Kwa nini? Yeye ana uwezo wa kukuzima wewe, wewe ni moto, yeye ni maji, anakuzima. Umeelewa? Kwa nyota lazima zishabiane. Ndio maana watoto wengi, watu wa Tanga, watu wa Pwani wakitaka kuoa, anamuoa nani fulani. Unashangaa mwanamke anaitwa Aziza, kaangalia nyota yake inakuwa na madhara kwake. Anachokifanya mwanamke anabadilishwa jina. Anakuwa na jina la ndoa. Kwa nini watu wanakuwa na majina ya ndoa? Umeelewa? Hata baadhi ya nyinyi, kuna baadhi ya watu wa Kristo unasikia jina la ndoa na jina lingine, jina la ubatizo, si jina nini, mtu anabadilishwa kulingana na lile jina na nyota zake zinaendana na yule mwanaume anaenda kumwoa. Umeelewa? Kwa hiyo nyota, elimu ya nyota huwezi kuikataa. Elimu ya nyota ina maana kubwa mno. Na ndio maana Yanga na Simba wametengeneza nyota zao. Yanga silikuwa inaitwa Young Africans, kwani Yanga inaitwa Yanga? Hii inaitwa Young Africans. Umeelewa? Lakini wametumia kifupisho mabano Yanga. Ile Yanga maana yake wametengeneza jina ambalo litatengeneza nyota, kwa sababu Young Africans jina refu haliwezi likatengeneza nyota. Ili tupate nyota tuite Yanga. Ndio ukichukua Y na 19, ukichukua A na 1, na kwa ukichukua A, umeelewa, N na ngapi, ukijumlisha pale ndio unapata 42. Sijui umeelewa? Umenipata hapo? Hizi timu zina mambo mengi. Vijana wengi hawajui historia za timu zao. Sisi tunawafundisha, na ndio maana unakuta watu wengine timu ziko kwenye damu, kwa sababu tunajua historia za timu zilivyoanzishwa, tunajua mambo ya nyota zao zikoje, tunajua kila kitu, viongozi wa zamani. Unatakiwa uiperuzi timu yako, ufanyie exploration ili upate kuijua kiundani. Na hata hii dabi unatakiwa uijue. Umeelewa? Mimi mechi ya dabi ile, mfano ile dabi ya goli 5. Mimi naingia namwambia kabisa mwenyekiti wangu, hii mechi tukiwakosa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mechi kwetu ngumu. Na kweli kipindi cha kwanza mimi nilivyoona Msonda kaanza, Kibu kaja akasawazisha, mechi inaenda half time, tayari mechi imeisha. Nikamwambia hapa tukijitahidi si sare, lakini mechi lazima tufe. Na kweli kipindi cha pili kimekuwa tofauti. Tukaja tukacheza chumani kwa sababu ni siku yao. Kwa hiyo vitu vyao sasa vinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni tradition. Ukija kwenye sayansi ya mpira, Simba wachezaji wako wana umri mdogo, wana uhitaji mkubwa, wanahitaji mechi. Yaani wanahitaji kumuonyesha mwalimu kwamba we want to show you who I am. Yaani Mutale anamwambia mwalimu, nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Kila unayemgusa anakuambia nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Magolikipa anakuambia mimi ni nani. Mpaka sasa hivi hakuna Tanzania one. Hakuna golikipa namba 1 wa Simba mpaka sasa hivi. Kuna Musa Kamara kaja juzi. Kuna Ali Salim yupo ndani ya Simba lakini hana uhakika wa namba. Kuna Hussein Abeli hana uhakika wa namba. Yoyote atakayeweka akitakaonyesha kiwango kizuri, mechi ya dabi inambeba. Kwa lazima kila mtu acheze kwa umakini mkubwa. Hata mifumo ya mwalimu wetu. Mwalimu wetu naye vile vile anahitaji kuonyesha mimi ni mwalimu wa aina gani. Kama mwenzangu amepigwa chuma 5, mwingine kaja akapigwa chuma 2, mimi ni nani? Anataka aonyeshe naye mwalimu. Na mifumo ya mwalimu wetu, angalia. Mifumo ya mwalimu wetu ana mifumo mibaya sana. Mifumo ya mwalimu wetu, ukipoteza mpira lazima mpira upatikane haraka. Kwa sababu kila wanapokaa wachezaji wa Simba wanakaa kwa nini? Kwa nani? Kwa nini? Kwa figures zile. Kwa maumbo maalum. Especially triangulation, wanatumia sana triangulation. Ukichukua mpira lazima utakuwa katikati na watu watatu, lazima mpira upatikane. Kwa sababu wao wenyewe wanakaa katika triangle. Maana yake ukiingia kati hapo lazima uchezeshwe safa bwege. Na ukifanikiwa kupola mpira huwezi kutoka nao kwenye wale watu watatu. Unatokea wapi?
Umeelewa? Kwa Simba kila wanavyoenda wanaenda kwa vifungu vya watu watatu watatu.
Hivi GB 64, umeshuhudia ile mechi ya Young Africans dhidi ya Red Arrows. Huogopeshi labda performance ya timu kwa ujumla, the way walivyocheza, kwamba mnakwenda kukutana nao siku ya kesho itakuwa ngumu zaidi?
Kwani Yanga wamecheza kwa kiwango gani na Red Arrows? Yaani wewe bado uwaulize swali hili, utakuwa umuulize mtu wa Yanga, bwana umeiona mechi ya Simba na APR? Ile performance sio mimi. Mimi unaniuliza nini? APR na nani? Na Red Arrows swali kutana. Kwenye Kagame finali. Kwenye mechi ya makundi walikutana, Red Arrows alikula chuma 5 na APR 5-1. Umeelewa? Wamekutana kwenye finali kajikaza sare mpaka mechi inaenda nini? Kwenye matuta. Wameenda kuwatoa APR kwa matuta, kosa ya penalti. Mchezaji wa Red Arrows amekosa penalti. Wanani wa APR. Red Arrows akachukua kikombe kwa kumtoa nani APR kwa mikwaju ya penalti. Umeelewa? Lakini mwangalie APR alichofanywa na Simba, kafungwa smoothly 2-0. Tena magoli ya kishujaa. Pigwa folo moja, folo kamba, folo moja hatari na barua. Alafu ikapigwa mashine moja mita 35. Alafu kapigwa mpira mwingi wa kutosha tu. Sasa swali hili utakuwa umuulize mtu wa Yanga, wewe uiogopi Simba kwa sababu APR walikutana na Red Arrows, ambao Red Arrows alikutana na Yanga. Yanga na Red Arrows ile mechi amefungwa Yanga. Au sare ile mechi. Kama wale wasingepoa red card na wakapoa Yanga penalty, ile mechi ilikuwa inaisha nini? Yanga amepotea. Wale baada ya kutolewa ndio wakawa wamepotea, washambulii tena, wamekaa nyuma. Matokeo yake wanaenda wanasababisha penalti, penalti yenyewe ni ya refa, refa akaamua kafunika penalti, Yanga ndo anapata nini? Matokeo ya 2-1. Sasa performance ipi iliyoonyesha Yanga? Na walikuwa wanaemewa muda wote.
GB 64 inaweza ikawa pia ni mtego kuelekea dabi. Huwezi jua eh?
Hakuna cha mtego. Umeelewa? Hakuna cha nini? Cha mtego. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani hakuna cha mtego. Ule ni uhalisia. Yanga kwa akili zao baada ya Simba kumfunga APR 2-0. Yanga watu wote walitegemea Yanga atamfunga Red Arrows kuanzia goli 3 kwenda juu. Umeelewa? Yaani yeye alijua kabisa tunaenda.